Mtoro TV.
Mheshimiwa, asalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza awali ya yote ni kuombe ujitambulishe mbele ya hadhira, lakini baada ya hapo tufahamu mawili matatu kutokana na safari yako.
Ya, asante sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi ninashukuru, jina langu ni Abdallah Hamis Ulega, ni mbunge wa jimbo la Mkuranga na waziri wa mifugo na uvuvi. Ninashukuru sana, nimepata fursa ya kwenda haji mwaka huu. Kama nilivyotangulia kushukuru, nimemshukuru sana kwanza. Nimeitika wito wa Mwenyezi Mungu ambao huu ni amri kwa mwenye uwezo, lakini pia vile vile naomba nichukue fursa hii adhimu nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu mimi amenipa yeye msukumo na walilahi alhamdu akaniridhia kunipa kibali cha kuniruhusu kwenda kufanya ibada.
Oh, samahani kidogo mheshimiwa, kabla tujaendelea, umesema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekupa msukumo wa kwenda kufanya ibada ya haji na kukupa ruhusa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kivipi hapa?
Ya, kwanza niseme ukweli, tulipata fursa sisi ya kwenda Saudi Arabia mwaka jana ambapo ilikuwa ni ziara rasmi ya Mheshimiwa Rais katika mkutano wa wakuu wa nchi kule Saudi Arabia, lakini Mheshimiwa Rais kwa uchamungu wake alituruhusu baadhi yetu tuliokuwa tukihitaji tukafanya ibada ya umra.
Naam. Rais wa Jamhuri ya Muungano. Mashaallah.
Na wakati tunarejea, Mheshimiwa Rais alinieleza mimi moja kwa moja kwamba alhamdulillah umefanya umra, na kwa sababu yeye ni mtu mwenye hofu sana ya Mwenyezi Mungu aliniagiza kama msaidizi wake na kijana wake pia kwamba basi kamilisha jambo hili, na kwangu ilikuwa ni amri, na alhamdulillah nilichukua amri ile kwa uzito wake, na sikuwa na jambo jingine la kusubiri, kwa sababu mimi kwa sifa ya kusema mwenye uwezo, nina uwezo kwa sababu ninafanya, ninalipwa mshahara, lakini nina afya njema pia vile vile na bado ni kijana.
Mashaallah. Mshahara, naam.
Kwa hivyo ninayo sifa hiyo, na kwa hivyo nilimuomba ruksa, na kwa sababu mimi ni mtumishi, kwa hivyo ni lazima nimuombe ruksa.
Asante sana. Naam. Ruksa, naam.
Alhamdulillah mara moja alinipa ruksa ya kufanya ibada, na ndio maana nikasema baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ninamshukuru sana yeye, na kwa hivyo nimekwenda na nimerudi salama.
Ruksa. Mashaallah. Mungu. Mashaallah. Alhamdulillah.
Kwa kusema ukweli najisikia raha sana moyoni mwangu.
Ibada ilikuwaje ya haji kwa ujumla?
Ibada kwa nia yangu ninamuomba Mwenyezi Mungu kwanza aniridhie na aipokee. Mimi na mke wangu, nilipata fursa ya kwenda na mke wangu pia kwa pamoja, na ibada ilikuwa nzuri sana.
Oh, mashallah. Mashallah. Mashallah.
Tumefanikiwa kupita katika hatua zote za ibada, kuanzia umra yenyewe, kutawaf na sa'i kwa maana Safa wa Marwa, lakini tulifanikiwa pia vile vile kwenda Arafa, Arafat katika viwanja vile, na baadaye Muzdalifa na kurudi Mina, na tukakaa masiku yote pale Mina.
Mashallah. Naam, Marwa, naam. Mashallah.
Lakini baadaye tulifanya utaratibu wa kutawafu na sa'i tena kwa mara nyingine, yes, kwa ajili ya kuaga, na alhamdulillah kabla ya kufika Maka, mimi nilitangulia kwanza kwenda Madina ambapo niliswali katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid Nabawi, na tukafika Raudha, na alhamdulillah mpaka kufika katika minbar ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa ajili ya kuaga ile. Naam.
Kwa hivyo kwangu ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, pata heshima kubwa, na pamoja na hayo na mengine mengi yalitokea, ikiwa ni pamoja na kupata nafasi ya kusalimiana na mtoto wa mfalme, kwa maana waziri mkuu
Mashallah, hongera sana mheshimiwa. Alhamdulillah. Mtoto wa mfalme. Huyu, mashallah, huyu ambaye alikuwa na trend kipindi fulani, huyo huyo mtoto wa mfalme.
ya Prince Mohammed bin Salman na viongozi wengine kwa niaba ya nchi yetu.
Bin Salman, naam. Mashallah.
Alhamdulillah tulipata heshima kubwa na kwa hiyo imekuwa kheri kubwa, lakini miongoni mwa mambo yote kwa ujumla ni kukamilisha ile ibada na kurejea salama hapa nyumbani.
Alhamdulillah. Asante sana. Shukran. Ibada. Alhamdulillah.
Naam.
Mheshimiwa, tunajua una mambo mengi, mambo mawili tu kwa kumalizia. We ni waziri, pia ni mbunge kwa nafasi yako ya uwaziri ndani ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi yetu pendwa wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ni nchi ambayo inaheshimu dini zote bila kubagua kwa namna yoyote ile.
Ndio. Ndio.
Pesa ambayo umeendea haji, labda kwa mtu anaweza akaona pengine yule ni waziri kachota tu kwenye wizara yake, pengine ndio maana imekuwa ni rahisi kwake.
Ndio.
Unaweza ukatudokeza ni kwa namna gani uliweza kuipata mpaka kufikia hatua ya kwenda haji?
Nashukuru sana. Mimi nina malipo. Alhamdulillah kwa kazi ninayofanya ya kuwawakilisha ndugu zangu na wananchi wenzangu wa Mkuranga.
Mkuranga. Naam.
Na kwa hivyo malipo yangu yale ukiyaweka yanatosheleza kuifanya ibada.
Ibada ya haji.
Na jambo lolote ni nia, kuliwekea nia na kuliwekea mkakati.
Kakati
Kwa kuwa nilishajua toka mwezi wa 11 mwaka jana. Kwa hivyo ilivyoanza Januari, mimi nilikuwa najua na mke wangu tutakuwa na naam, tuna kazi ya kufanya katika mwaka huu.
11. Mpaka leo hii mwezi wa 6 huu. Mashaallah.
Walillahi alhamdu, tuliweka hiyo nia kwa pamoja na tuliridhiana. Kwa hivyo tukajipanga.
Mashaallah.
Na mimi niseme tu kwamba wenzetu wengine duniani wanapodhamiria kuyafanya mambo haya kwa nia zao, huwa wanaweka haswa amana, yani wanaweka akiba.
Akiba.
Wanaweka akiba na mpango mrefu ambao unawawezesha kutekeleza mambo mengi sana. Ni kweli usiopingika kwamba yawezekana sisi hatuna sana utamaduni huo, lakini kwa kusema ukweli wenzetu wengine, manchi mengine huko, hata hawa watalii, ukiacha hawa sisi wa dini tuliolazimishwa kwa wenye uwezo, lakini hata hawa watalii wengine wa kikawaida, si kwamba anakuja tu yeye anachota, hapana.
Utamaduni wanajipanga sana. Wenye uwezo. Anakurupuka, hapana.
Wanaweka mpango mrefu ambao huwawezesha kutekeleza mambo haya.
Kutimiza lile lengo, naam.
Na kwa dunia ya leo ziko mpaka akaunti ambazo zimeanzishwa kwa malengo haya ya haji. Mtu anadunduliza kidogo kidogo, anaweka malengo ya miaka 2, 3, 4, 5, inategemea na kipato chake.
Asante sana mheshimiwa. Kwa kumalizia, mawaziri mpo wengi, kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Naam, asante. Naam. Ndio.
Dini nchi yetu ni dini nchi ambayo inaheshimu dini zote.
Ndio.
Una ujumbe gani kwa mawaziri wenzako, na ukifika hata bungeni hivi karibuni, ni waziri gani utamshika mkono na utamshauri bwana, saibangu mwakani na wewe naenda, na una ujumbe gani kwao kuhusiana na ibada ya haji kwa kumalizia?
Ndio. Asante, asante sana. Kwanza wapo mawaziri ambao tayari wameshakwenda haji. Hilo la kwanza. Aidha wao ni Waislamu, lakini na wenzetu wa Kristo pia vile vile wapo wenye ambao tayari wamekwisha kufanya hivyo. Na hivyo tunawapongeza.
Mashaallah.
Na kwa wale ambao hawajenda bado, maana yake tunawaombea wapate fursa na wao, kwa sababu watu wanasema na Watanzania wengi wanawapenda viongozi wacha Mungu wenye kuhofu Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na kwa hivyo ni vizuri sana, na sisi kiongozi wetu mkuu kwa maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye mwenyewe amejipambanua kuwa ni mtu mwenye kuhofu Mwenyezi Mungu.
Asante. Naam. Naam.
Na ndio maana unaona hata utawala wake, staili yake, falsafa zake, anazungumzia mambo ya fuara, watu wawe na uvumilivu, kuvumiliana, watu wawe ni wenye kustahamiliana na mengine.
Naam, naam.
Yote hii ni katika kuonesha ule uchamungu wake.
Cha Mungu.
Hii ni Mtoro TV.